The Speaker of National Assembly, Kimani Ichung'wa, is now in panic mode. His advisors are now telling him in his own eye that ground is not with him. That give him a sleepless headache. Remember, ladies and gentlemen, in politics, things do change very fast and conversations also change. The moment things change, you must also change or you resist. Mr. Kimani Ichung'wa refused to change and refused to understand the residents of Kikuyu constituency. I believed that without residents of Kikuyu constituency, then he could not have been make it to National Assembly. According to me, President William Ruto used Kimani Ichung'wa, and very soon he will be dumped. In the last general election, Kimani Ichung'wa was not in good term with his former boss, Uhuru Muigai Kenyatta. Then after they have clinched the power, he was again used to destroy some of the Uhuru Kenyatta's property. Even saying in the media that kuna wenye wako na shamba mingi sana hii Kenya na Wakenya wengine ni refugee. He was directly talking to Uhuru. Then after recently, William Ruto himself amekutana na Uhuru Kenyatta. He shut up his mouth. That tells you that in politics, you must oversee. Then after doing this, what is going to happen? Just for Raila Amolo Odinga and Uhuru Kenyatta to join this Kenya Kwanza administration is just because of chasing Rigathi Gachagua home. If Rigathi Gachagua could have been there, then this propaganda could not have happened. So according to my predictions, Kimani Ichung'wa is going to be dumped by William Ruto na siasa yake itaishia hapo, kwa sababu once umeshapoteza ground, kurudi ni ngumu sana. I used to say that in politics, if you don't have followers, then you are just useless. You are just a spectator iron. You cannot do anything. You are like just a lion without meno. You cannot bite anything. But once you have a followers, hata kama wewe ni mbaya kiasi gani, and you have followers, good number, you have a good number, you can be in a negotiable table. You can be in the table where cakes are being divided. You can also be there. But in 2027, Kimani Ichung'wa will not have any followers. Last time, he was more powerful because he have the more followers in Mount Kenya. Right now, his rating is like 10% in Mount Kenya. Hawezi akasimama hata Kiambu ku address people. Ni chaos na kupiga bunduki juu. Hiyo tu ndo iko saa hii. So the moment ataendelea kufanya kazi na William Ruto, lazima ajue kwamba Ruto akiteleza, hata yeye atateleza. Na ni vizuri ukiteleza kwa siasa, ukirudi kwa watu wako, at least unaweza waambia 1, 2, 3. Lakini the moment atadampiwa na Ruto, where will Kimani Ichung'wa go? Atanyamaza. Muliona vile siasa ya Murathe iliisha just because of the ground of the people. People matters a lot. Murathe hawezi mobilize people saa hii just because of condemning people. Alikuwa anapiga kifua. So I fully predict that Kimani Ichung'wa will be more useless After 2027 general election. In politics, you can be powerful today and you can be more useless tomorrow. That is how politics works. But to regain the lost people, it is more difficult. I used to say that it is better ukosane na boss wako, lakini usikosane na people wale wamekuvotia ili ukuwe kiongozi wao. Kimani Ichung'wa kama angekuwa brave enough, hii mambo ya kuimpeach Rigathi Gachagua haingekuwa, kwa sababu kiongozi hawezi toka Rift Valley akuje kwa boma yako. A stranger hawezi toka mahali aingie kwa boma yenu aanze kugonganisha, anachukua huyu anagongana, agongane na huyu, anachukua mwingine avurugana na yule, eti ndio apate nafasi. Kwa nini walifanya hivyo? Sidhani kama Wakale wanaweza pigana viongozi wenyewe kwa wenyewe. It is more difficult. Na nataka nipeane hii example. Muliona last general election, Gideon Moi hawakuwa in good term with William Ruto in politics. After William Ruto amepata hii uongozi, Gideon Moi aliingia silent kwa sababu he cannot fight his own brother. Na kwa nini hao viongozi wa Rift Valley wanaenda Mlima Kenya na kuanza kuwagonganisha ili wapate na nafasi? Na kuna MPs hapo wamenyamaza tu, na wao ndo wanafaa watetee watu wao. So mtu anatoka from nowhere anakuja kwa boma yenu, mnakubali awapange kwa boma yenu. If that's the case, then leaders from Mount Kenya will lost a lot in 2027. That is what I have for now. Thank you very much for watching, and let us meet in the next video.